Na mtazamaji, karibu tena. Huku wanafunzi kote nchini wakijiandaa kurudi shuleni kwa muhula wa tatu, muhula ambao unatazamiwa kuanza hapo kesho. Katika mji wa Rhamu kaskazini mwa kaunti ya Mandera, shule nyingi zimechomwa huku walimu na wanafunzi wakihofia kurejea shuleni. Mwanahabari Hussein Mohamed yuko katika mji wa Rhamu na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mojawapo ya shule katika mji wa Rhamu, shule ambayo sasa itasalia tu kuwa jina. Hii ni baada ya afisi zao maalum kubaki tu magofu. Kiwingu cha mawazo kimemtanda mwalimu mkuu wa shule hii akisakamwa na changamoto chungu nzima, huku shule zikitarajiwa kufunguliwa hapo kesho.
We were supposed to resume back to school tomorrow morning, Monday. But unfortunately, I don't see whether schools will be opening because the whole town is deserted.
Ndani ya afisi za shule hii anatutembeza kwa mahala ambapo walimu walikuwa wanahudumia wanafunzi pamoja na kutuonyesha eneo la stakabadhi muhimu zilizohifadhiwa. Kwa jamii hii, elimu ni msingi na chimbuko la maisha matamu na pia nguzo bora ya kuboresha mustakabali ya wakazi wa eneo hili, hususan wanafunzi waliosoma hapa katika shule ya Al-Hidaya. Lakini bidii na ubidifu yao ya muda wa miaka 8 imesalia tu kuwa riwaya.
What you find here before me are the KCPE original certificates for all those learners who have graduated from this school from the year 2004 to the year 2012.
Kando na hayo, katika kambi tofauti eneo la Rhamu, badala ya matayarisho ya shule hapo kesho, watoto wanaonekana kuwa katika bahari ya changamoto iliyojaa mawimbi ya matatizo, huku wengine wakitueleza baadhi ya masaibu waliokumbana nao shuleni.
Kanataka kuchop mwaiga zilichoma, nilikaa stress mimi mwenyewe sokontama, hata sikusoma, nilikuwa nakaa nyumbani, sikuwa na nguo, nguo zilichomwa, vitabu zilichomwa zote, watu wanahama. Hata sijui nitaenda shule gani, na tena sina pesa ya kuenda nayo, na nataka kuchop Moi Girls, sina fare, sijui nitafanyaje.
If children hear of any kind of sound, they feel that is the shooting of a gun.
Wanasema elimu ni hazina kubwa ya kuleta ufanisi maishani. Sasa lao ni kuweka nia ili serikali iweze kuwasaidia kurejea shuleni. Hussein Mohamed, KTN Leo, katika mji wa Rhamu, Mandera.